Sir Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Leo tutaanza darasa letu kama Mungu atakavyotujalia. Tutatumia Wafalme wa Kwanza sura ya 6 na mstari wa 7. Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 7. Maandiko yanasema katika Wafalme wa Kwanza 6 mstari wa 7, na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote, sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba. Natumai umeona hilo andiko. Andiko moja hilo lina mambo mengi ya kujifunza. Nitalisoma tena na wewe ukinifuata nyuma itakuwa baraka zaidi. Na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, yaliyokwisha kuchongwa chimboni, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote, sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba. Tusome tena kwa sababu katikati tumechanganya masomo. Na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote, sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba. Ndio. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Darasa langu leo, kujengwa kwa hekalu bila kelele. Kujengwa kwa hekalu bila kelele. Kujengwa kwa hekalu bila kelele ndio somo letu leo. Utangulizi wa darasa langu.
Moja ya mambo makubwa sana na ya kushangaza ya zamani ni pamoja na teknolojia walioitumia katika ujenzi. Moja ya mambo makubwa sana na ya kushangaza ya zamani ni pamoja na teknolojia walioitumia katika ujenzi. Uwezo wao na ustadi wao wa ujenzi ulikuwa ni wa hali ya juu sana. Uwezo wao na ustadi wao wa ujenzi ulikuwa ni wa hali ya juu sana. Uwezo wao na ustadi wao wa ujenzi ulikuwa ni wa hali ya juu sana. Hekalu la Suleiman limeingia katika orodha ya moja ya maajabu makubwa ya kale ya dunia kutokana na ubora na uzuri wake. Tarudia hiyo sentensi. Hekalu la Suleiman limeingia katika orodha ya moja ya maajabu makubwa ya kale ya dunia kutokana na ubora na uzuri wake. Ubora na uzuri wake hekalu hilo. Ujenzi wake ulitawaliwa na utulivu mkubwa sana. Ujenzi wake hekalu hili ulitawaliwa na utulivu mkubwa sana. Tunasoma kwamba wakati hekalu la ibada lilikuwa linajengwa na Suleiman, wajenzi walihakikisha kila pande la tofali linalohusika katika ujenzi linachongwa mbali na eneo la ujenzi. Huko Biblia inaita Kwale. Kware. Tarudia sentensi hiyo. Narudia juu zaidi. Ujenzi wake ulikuwa na utulivu mkubwa sana. Tunasoma kwamba wakati hekalu la ibada lililokuwa linajengwa na Suleiman, wajenzi walihakikisha kila pande la tofali linalohusika katika ujenzi linachongwa mbali na eneo la ujenzi. Huko wapi? Kware. Hebu semeni Kware. Mpaka hapo tayari. Huko Kware ni mgodini walikochonga mawe, ndio kunaitwa Kware.
Mgodini ambako walikuwa wanachonga mawe. Walikuwa makini kuchonga kila jiwe kwa ufanisi mkubwa. Walikuwa makini kuchonga kila jiwe kwa ufanisi mkubwa. Na jiwe lilipokuwa tayari lilipelekwa eneo la ujenzi wa hekalu na likajengwa bila kelele yoyote kusikika. Huu ni ujenzi wa ajabu sana. Na jiwe lilipokuwa tayari lilipelekwa eneo la ujenzi wa hekalu na lilijengwa bila kelele yoyote kusikika. Somo letu linasemaje? Kujengwa kwa hekalu bila kelele. Mawe yaliyotumika hayakuwa madogo na wala hayakuwa na maruturutu, yani yalikuwa yamenyooka mawe. Mawe yaliyotumika kujenga hekalu hayakuwa yamepindapinda, kwa Kiswahili cha leo ndio maruturutu. Mawe yalikuwa yamenyooka. Waliyaleta mawe hayo, yalikuwa makubwa, lakini yalikuwa ya thamani sana, ambayo yalikwisha chongwa mgodini tayari. Hayakuwa mawe madogo, hayakuwa yamepinda, yalikuwa yamenyooka, yalikuwa mawe makubwa yaliyonyoka kabisa, na wakayaleta kwenye ujenzi uliohusika. Angalia kwa mfano maandiko yanaeleza. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Wafalme wa Kwanza 5 mstari wa 17 hadi mstari wa 18. Mfalme akaamuru, nao wakaleta mawe makubwa, mawe ya thamani, ili wauwekee msingi wa nyumba kwa mawe yaliyochongwa. Na waashi wa Suleiman na waashi wa Hiramu na Wagebali wakayachonga, wakaweka tayari miti na mawe ya kuijenga nyumba. Umeona maneno hayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaleta mawe makubwa, hayakuwa madogo, lakini yalikuwa mawe ya thamani. Jamani, haleluya. Mawe hayo ya thamani kubwa Yalichongwa na kuandaliwa mgodini. Ndiko yalikochongwa na ndiko yalikoandaliwa. Alafu yalipokamilishwa yaliletwa kwenye hekalu. Tuko pamoja mpaka hapo? Bwana Yesu asifiwe. Na huko mgodini kulikuwa mbali na eneo la ujenzi, mbali na eneo la ujenzi. Kwa hiyo wanachonga mawe mgodini, kisha yanaletwa mjini na wanayaweka tayari kwa ajili ya ujenzi. Wajenzi wa Suleiman na Hiramu na Wagebali hawa walikuwa wataalamu maalum wa shughuli ya ujenzi huo wa hekalu. Wataalamu wa shughuli ya ujenzi wa hekalu. Katika namna zote mbili, yani kimwili na kiroho, uzuri na ufahari na utaratibu ama na taratibu za ujenzi wa hekalu ulikuwa ni mradi unaosimamiwa na Roho Mtakatifu. Nitarudia hiyo sentence. Katika namna zote mbili, yani kimwili na kiroho, uzuri na ufahari na taratibu za ujenzi wa hekalu ulikuwa ni mradi unaosimamiwa na Roho Mtakatifu. Maandiko yako wazi kuwa sisi ni kazi ya Roho Mtakatifu. Hebu sema, sisi ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tena vizuri sana. Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 hadi mstari wa 22. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya nani? Ya nani? Ya Mungu katika Roho. Sentensi yangu ile ya mwanzo, sisi nasi ni kazi ya Roho Mtakatifu. Nataka kusema maneno yafuatayo muhimu. Kila mtu aliyeokoka ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kila mtu aliyeokoka ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kila mtu. Na kila mmoja ana thamani kubwa sana. Kila mmoja wetu ana thamani kubwa sana mbele za Mungu. Sisi sote tulioko katika nyumba ya Mungu tumechongwa kwa jinsi ya kipekee mgodini, na wote tumeletwa ili tuwe nyumba ya Mungu. Tarudia mkazo wa mambo mawili muhimu. Kila mtu aliyeokoka ni hekalu la Roho Mtakatifu. Tuseme wote, kila mtu aliyeokoka ni hekalu la Roho Mtakatifu. Vizuri sana. Sentensi ya pili, kila mmoja wetu ana thamani kubwa sana. Tena ndiyo, nataka hayo mambo uyajue. Wote tumechongwa kwa jinsi ya kipekee mgodini, na wote tumeletwa ili tuwe nyumba ya Mungu. Piga kelele, sema mimi ni nyumba ya Mungu. Tena na kuwa tumwabudu yeye na kuishi kwa amani bila malumbano wala mafarakano. Mungu ametuumba na kutuleta kwenye nyumba yake tumwabudu yeye na tuishi kwa amani bila malumbano wala mafarakano, kwa sababu kama mawe ya thamani, kila mmoja lina thamani yake na linafaa kukaa pale lilipokusudiwa. Kama mawe ya thamani, kila mmoja kanisani kama jiwe la thamani ana thamani yake na anafaa kukaa pale alipokusudiwa na Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5. Mwende yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, Mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama, naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hatatahayarika. Umeona maneno hayo? Umeyaona maneno hayo Mungu? Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 hadi mstari wa 17. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ni nini? Ambalo ndilo ninyi. Hekalu la Mungu ni nani? Ninyi. Piga kelele, mimi ni hekalu la Mungu. Tena vizuri sana. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Au Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 19 hadi 20. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika nini? Katika nini? Miili yenu. Miili yenu ni ya thamani, ndiyo maana haipaswi kuhifadhi maradhi. Huo mwili wako ni hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu ni hekalu takatifu, halipaswi kuhifadhi maradhi ya aina yoyote ile. Tuko pamoja? Na unaona maandiko yako wazi, Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Anayepata sifa ya kukaa katika miili yenu ni nani? Na Roho Mtakatifu, sio maradhi, sio pepo, sio balaa, sio mikosi. Roho Mtakatifu, kwa sababu hekalu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo tunakubaliana na neno la Mungu kuwa kila aliyeokoka, kila aliyeokolewa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kila aliyeokoka ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kila aliyeokoka. Na kwa umoja wetu ni jengo la Mungu. Kwa umoja wetu ni jengo la Mungu. Na kila mmoja ni jiwe la thamani. Tarudia Maneno hayo. Kwa hiyo tunakubaliana na maandiko kuwa kila aliyeokolewa ni hekalu la Roho Mtakatifu, na kwa umoja wetu ni jengo la Mungu, na kila mmoja ni jiwe la thamani lililochongwa kwa ustadi kutoka katika mgodi ama kware ya giza iliyoko duniani na kuletwa na kuungamanishwa na Yesu Kristo ambaye ndiyo jiwe kuu la pembeni, jiwe la msingi. Sisi hatujajichagua wenyewe, bali ni Mungu ndiye aliyetuchagua na kutuleta katika jengo lake. Sisi hatujajichagua wenyewe kuja hapa, ni Mungu ametuchagua kutoka huko gizani na kutuleta hapa kuwa jengo lake. Jamani, haleluya! Na kwa nini tumeletwa hapa? Ili tumtukuze yeye na tena tumwabudu yeye na kumtumikia bila hofu yoyote. Amen. Sema mimi ni wa thamani. Sijasikia. Sijasikia bado. Sema mimi ni jiwe la thamani. Ninakamilisha jengo la Mungu. Nataka kwenda kipengele cha pili baada ya ufafanuzi wangu. Kwa nini hekalu halihitaji kelele? Nataka niwafundishe leo. Kwa nini hekalu la Mungu halihitaji kelele? Mungu amekusudia kutufanya sisi kuwa watu wake, na amekusudia kutupa utulivu. Tarudia maneno hayo. Kwa nini hekalu halihitaji kelele? Mungu amekusudia kutufanya sisi kuwa watu wake, na amekusudia kutupa utulivu. Utulivu kila mahali, utulivu. Hilo ndio kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, kutufanya sisi kuwa watu wake. Lakini jambo la pili, kutupa utulivu. Kelele asili yake Ni huko mgodini wanakochonga mawe. Ndio asili ya kelele. Wakati wote unapotembelea mgodini, au kwa maandiko yanavyosema huko kware, utasikia mlipuko mikubwa ya kuvunjwa kwa mawe na mafundi wakitumia makrasha au mashine maalum za kuvunja mawe. Huko mafundi watachonga mawe. Bwana Yesu asifiwe. Na watapeleka katika hekalu, yanakuwa tayari, yanafaa kwa ujenzi. Kelele zinawakilisha maisha ya dunia. Kelele. Kelele zinawakilisha taabu na usumbufu wa kuwa nje ya uwepo wa Mungu. Kelele. Kelele zinawakilisha hofu. Kelele zinawakilisha kuwa uwepo wa Mungu umetoweka. Kelele zinawakilisha hakuna ujenzi, bali kuna kuvunja vunja na kubomoa bomoa na kuharibu. Mahali kwenye hofu ya kifo, hofu ya utumwa, hofu ya uvamizi, hofu ya uharibifu, hofu za maisha, hofu ya njaa, hofu ya kesho itakuwaje. Ni mahali penye kelele, ni nje ya uwepo wa Mungu na sio hekaluni. Nitarudia maneno hayo. Mahali kwenye hofu ya kifo, hofu ya utumwa, hofu ya uvamizi, hofu ya uharibifu, hofu za maisha, hofu ya njaa, hofu ya kesho itakuwaje. Ni mahali penye kelele. Na mahali penye kelele Ni nje ya uwepo wa Mungu, wala sio hekaluni. Unapokuwa kwenye uwepo wa Mungu, Roho Mtakatifu atakupatia utulivu wa ajabu na amani, na tunatengwa mbali na kelele. Unapokuja kwenye uwepo wa Mungu, Roho Mtakatifu anatupa utulivu wa ajabu na amani, na tunatengwa mbali na kelele. Mungu amekusudia tangu zamani kumtenga kila mtu mbali na kelele. Mungu amekusudia tangu zamani kumtenga kila mmoja wetu na kelele na kumpa kila mmoja wetu utulivu na amani. Mkazo wa darasa hili, Mungu akutenge na kelele kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupe utulivu na amani. Nasema Mungu akupe utulivu na amani, akutenge na kila kelele. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni jiwe la thamani, umeletwa kujengwa katika nyumba ya Mungu. Umenipata? Utengwe mbali na kelele zote. Na kwa msingi huo hatutaogopa majeshi hodari yatakapopanga vita kwa ajili yako na yangu. Mungu anajua wewe ni hekalu lake. Kwa hiyo majeshi ya upinzani yatanyamazishwa. Umesikia? Majeshi ya upinzani yatafanyaje? Yatanyamazishwa. Wakati wote Mungu kama mchungaji wetu hutuongoza katika maji ya utulivu. Mungu akuongoze wewe na mimi katika maji ya utulivu kwa jina la Yesu. Wale ambao wanapingana na wewe watanyamazishwa. Giza limekuwa na upinzani mkubwa sana kwenye maisha ya watu wa Mungu, litanyamazishwa, hawawezi kukushinda. Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hiyo ni Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili. Mungu Anaongea na sisi katika Kutoka 14 mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Kutoka 13, Kutoka 14 mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akupiganie juu ya jambo linalokufuata kwa jina la Yesu. Nasema Bwana akupiganie juu ya jambo linalokutatiza kwa jina la Yesu. Akupiganie kwa namna ya kipekee, usipigane vita hiyo tena kwa jina la Yesu. Mungu atakustahirisha katika maskani yake na utaburudishwa hata kutokee matetemeko, mafuriko, tsunami na mabadiliko yoyote yale. Sisi tunamkimbilia Mungu, kamwe hakuna atakayeogopa, kamwe hakuna atakayetetereshwa. Ukiwa katika uwepo wa Mungu, ushindi unapatikana mapema tu. Amen. Zaburi ya 46 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto, vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atakusaidia asubuhi na nini? Asubuhi. Mungu atakufanya nini? Atakusaidia lini? Asubuhi na mapema. Hebu sema kwa jina la Yesu. Na uona msaada wa Mungu asubuhi na mapema kwenye maisha yangu. Msaada wa Mungu upo asubuhi na mapema. Sasa unajua wewe unapokuwa hekalu la Mungu una sababu ya kupiga kelele, wala una sababu ya kutikisika. Mungu anafahamu fika kuwa mimi na wewe tunahitaji utulivu maisha haya. Mungu anafahamu fika kuwa mimi na wewe tunahitaji utulivu maisha haya. Hauna haja ya kuchanganyikiwa, tulia. Kaa tu kimya mbele za Bwana. Kisha yeye Bwana ataleta ukombozi. Daudi alipokuwa anakabiliwa na changamoto alikuwa anajua hiyo kanuni. Zile changamoto nyingi za aina mbalimbali ambazo alikutana nazo Daudi, alikumbuka anapaswa kutulia kimya na Mungu yeye mwenyewe atafanyaje? Atalazimisha kelele ziondoke. Zaburi 62 Zaburi 62. Zaburi 62, nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya. Tuseme wote, nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya. Wokovu wangu hutoka kwake. Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Wanadamu hawapaswi kusumbuka. Kama umechoshwa na kelele za dunia, umechoshwa na kuvunjwa mawe, kelele za kware, kelele za mgodini, wewe mfanye Bwana kuwa mchungaji wako. Ndiyo, tulia akupiganie. Kipengele changu cha tatu, unapoona kelele maana yake ni nini? Kipengele cha pili kilikuwa kwa nini hekalu halihitaji kelele? Unapoona kelele maana yake nini? Tunaweza kujibu kwa kifupi, kuna uharibifu. Unapoona kelele, ukijibu kwa kifupi, maana yake kuna uharibifu. Mtu mmoja alisema kwa Kiingereza, constructive work is silent, destructive work is noisy. Umesikia maneno hayo? Destructive work is noisy, constructive work is silent. Yaani anamaanisha kazi ya uharibifu ni ya kelele, alafu kazi ya ujenzi ni ya utulivu, ni ya kimya. Umenipata? Kwa hiyo tunapoona kelele ujue kuna nini? Uharibifu. Nataka kuzungumza mambo machache. Madhabahu ya Mungu ilikusudiwa pawe mahali pa ibada, na hivyo katika Torati Mungu aliagiza madhabahu isijengwe kwa kutumia chombo cha chuma, yani isichongwe. Kule kuchongwa kungeleta kelele ambazo Mungu hakutaka kuzisikia kupitia madhabahu yake na hekalu lake. Kutumia chombo cha chuma kuichonga madhabahu au hekalu kungeweza kuiletea unajisi ile hekalu ama ile madhabahu. Angalia kwa mfano Kumbukumbu la Torati 27. Kumbukumbu la Torati 27 mstari wa 5 hadi wa 6. Na huko umjengee madhabahu Bwana Mungu wako, madhabahu ya mawe, usitumie chombo cha chuma juu yake. Jenga hiyo madhabahu ya Bwana Mungu wako kwa mawe yasiyochongwa, ukamtolee Bwana Mungu wako sadaka za kuteketezwa juu yake. Kutoka 20 mstari wa 25. Nawe Kutoka 20 mstari wa 25.
Nawe ukinifanyie madhabahu ya mawe, hutaijenga ya mawe yaliyochongwa, kwa kuwa ukiwa wewe umetumia chombo chako katika kuichonga, umeitia unajisi. Kwa hiyo unapoona kelele katika ujenzi wa hekalu, maana yake ni kuwa, maana ngapi ninazo? 4 ama 5 kwenye darasa hili. Kwa hiyo unapoona kelele katika ujenzi wa hekalu, maana yake ni kuwa, moja, watu wameacha kufanya kazi walioitiwa wafanye, wanafanya biashara nyingine. Kanisani lazima watu wajifunze kuheshimiana. Lazima watu wajifunze kuvumiliana kanisani. Lazima watu wajifunze kuchukuliana kanisani. Kuna migogoro mingi kanisani. Mmewahi kusali kwenye makanisa, si ndio? Huyu hataki kuongea na huyu, huyu anamsengenya huyu. Maana kanisani kuna watu wanapenda masengenyo, yaani wao kusema tu watu wengine. Lazima wewe unajua Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atafanya. Ukiwa unawasengenya wenzako na wewe utasengenywa. Piga kelele useme maneno hayo. Ukiwa unawasengenya wenzako na wewe utasengenywa. Ndio. Mnajua kwenye kanisa la Mungu watu wanapaswa kukaa kama familia. Hivi familia wanasengenyanaga? Hapana. Sana sana wanasaidiana na kulindana. Mungu atuepushe na roho chafu ya masengenyo kanisa letu kwa jina la Yesu. Na wale wanaopenda kusengenya na waombea kwa Mungu awatoe kanisani kwetu kwa jina la Yesu. Sema amen. Wale wasengenyaji wasiotaka kubadilika na waombea Mungu awatafutie sababu watoke kanisani kwetu kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu panapokuwepo na masengenyo yananyonya ujasiri wa maisha ya watu wengine, yananyang'anya amani za watu wengine. Na unajua hekalu alipaswa kuwa na nini? Na kelele. Hayo wanaleta ni manini? Makelele. Wanaleta mambo ya dunia kwenye nyumba ya Mungu. Na watu kama hao wanakuwa wameshindwa kufanya kazi yao kwenye nyumba ya Mungu. Hata mtu akishindwa kufanya kazi yake atupishe. Amen. Ndio. Hiyo ni Marko 11 mstari wa 15 hadi 17. Tumeona kwa hiyo unapoona kelele katika ujenzi wa hekalu, maana yake ni kuwa watu wameacha kufanya kazi walioitiwa. Ndio sababu ya kwanza. Ndio utasikia nini? Kelele kwenye nyumba ya Mungu. Mbili, watu wakiwa mwilini, yaani udunia ukiingia hekaluni Hekalu linakuwa na kelele, mashindano, ubishi, ujuaji. Hekalu linakuwa na kelele. Sina muda wa kutosha, ningewasomea maandiko na wapa muone, labda niwasomee hii. Watu wakiwa mwilini, yaani udunia ukiingia hekaluni kunakuwa na kelele. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7. Maandiko yanasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia za mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanyesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya wapi? Mwilini. Maana ikiwa kwenu, angalia tabia za watu wa mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Haya mambo hayapaswi kuwepo kanisani. Mmenisikia sijui? Watu wakiwa mwilini. Watu wakiwa mwilini ibadani, badala ya kuzingatia mambo ya msingi ya ibada, wanazingatia mambo ya kipuuzi. Ndio wanaotoka nayo watu wa mwilini. Badala yale ya msingi yaliyosemwa, amna, anaondoka na vituko ya kanisani. Mtu wa wapi huyo? Wa mwilini. Mwangalie jirani yako, hata usimuulize. Mwangalie tu. Ni wa rohoni huyo kweli? Anajua yeye mwenyewe mambo gani anayapenda. Wako ambao anaangalia tu makosa. Yaani kazi yake ni kuangalia tu makosa kanisani. Nani kakosea wapi? Hilo ndo aondoke nalo. Hilo ndo linamchekesha, hilo ndo linamfurahisha. Watu wa mwilini wanaleta kelele katika nyumba ya nani? Maandiko yanasema mtu asiyejikwaa basi huyo mtu ni mkamilifu. Mnajua maandiko nyinyi? Kanisa la Mungu lazima pawe mahali pana heshima. Hakufanyiki mambo ya dunia. Tabia za dunia hazipaswi kuwepo katika kanisa, kwa sababu watu wa thamani wa Mungu wanaokamilisha hekalu la Mungu wanakutana. Kunapaswa kuwa na utulivu, amani, sio mizozo. Nini? Takuonyesha. Hakuna kanisa la hivyo. Nitakukomoa, nitakukomoa. Hakuna kanisa la hivyo. Lazima tumuharibie, lazima tumuaibishe. Huwezi kufanya kitu kama hicho kanisani. Mashindano yasiyo na msingi hayapaswi kuwepo kanisani. Ni hekalu la Mungu. Umenipata? Kunaletwa kelele. Makanisa mengi leo yana makelele mengi. Kwa nini? Kwa sababu watu wa dunia wameingia kanisani, wanaleta matabia ya dunia, wanaleta kelele.
Mungu akuepushe usiwe mleta kelele. Akuepushe usiwe mjadili watu. Wewe unakaa tu unajadili watu. Wewe na wewe akikujadili unavimba. Ukiwajadili watu vibaya na wewe watakujadili vibaya, ndio kanuni. Mkikutana, umeona? Ukiona kuna kelele, hiyo sababu ya pili. Twende ya tatu. Ukiona kuna kelele, watu wameingiwa na tamaa. Kizazi cha leo kinashangaza, kinashangaza sana. Katika Yakobo sura ya 4, kila kitu nitakachowaambia nitawapa andiko. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5, Mungu anasema, vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyo kati yenu yanatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Umeona? Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yanatoka wapi? Yanatoka wapi? Mmeona maandiko? Hekalu lilijengwa bila kelele. Kukiwa hamna kelele, nguvu za Mungu kwenye hiyo kanisa zinakuwa nyingi kama maji. Watu wa hiyo kanisa wanabarikiwa na Mungu kwa namna ya kushangaza. Lakini kanisa likiwa na makelele, watu wana matabia ya mwilini, kanisa hilo linakuwa na matatizo ya kiroho na ya kimwili ya kushangaza. Mtu anauliza swali leo, kwa nini Wakristo wako kanisani na bado wanakutana na matatizo? Jibu lake ni rahisi. Wako kanisani wana tabia za dunia, wanasengenya, wanaona wivu, hawafurahi pamoja na watu wanapofanikiwa, wanasikia vibaya. Miaka ya zamani ilikuwa mtu akiokoka Songea, Wakristo wa Dar es Salaam wanapata taarifa zake na wanafurahia na wanafanya utaratibu wa kuonana naye. Siku hizi mtu akisimama kumshuhudia Mungu matendo makuu, Wakristo wa zamani wanamtukuza Mungu mpaka wanajaa roho, wanavyofurahi. Wanaamini Mungu kama kamtendea ndugu yetu, maana yake Mungu yuko kwenye kanisa letu. Leo makanisani iko hiyo. Alafu watu wanataka nguvu za Mungu, utazipata wapi? Nguvu za Mungu zina kanuni zake. Kama huwezi kumpenda mtu unayemuona, unawezaje kumpenda Mungu usiyemuona? Na Mungu wakati wote, Mungu anakaa kwa watu. Vile unavyowatendea watu vibaya, uwe unajua unamtendea Mungu vibaya. Ukiwatendea watu vizuri, uwe unajua unamtendea Mungu vizuri, kwa sababu Mungu yuko kwa watu.
Hata akiwa mkubwa. Kuna wengine yule unayefikiria anaweza kukusaidia ndio unampa heshima. Hapana. Hata yule unayefikiria hawezi kukusaidia, mtu anastahili heshima. Nyumba ya Mungu sisi sote ni wa thamani, wote, wakubwa kwa wadogo, wote tuna thamani. Na sisi ndio tunakamilisha nyumba ya nani? Ya Mungu. Tuzikatae kelele, zitaondoa uwepo wa Mungu kwenye ibada zetu. Watu leo hawawezi kuona matendo makuu ya Mungu kwenye ibada zao, hadi wanalalamika. Lakini wanasahau wao wana mchango wa kupoza hiyo ibada. Yaani mtu unakuwa msengenyaji mpaka unajisahau, unajisengenya na we mwenyewe. Ndio jirani yako anakuambia sasa huyo unayemzungumza hapa ni we mwenyewe. Ndio unasema yaani huu mdomo huu. Mungu atusaidie sana. Hii imeondoa uwepo wa Mungu kwenye ibada. Hii imeondoa baraka za Mungu kwenye ibada. Tukatae. Tukatae. Wako wengine wanafikiria mitindo ya ugomvi katika kanisa ni kitu ambacho kinakubaliwa. Kagombana na huyu, kagombana na yule, kagombana na yule, kagombana na yule. Yaani ni yeye tu. Utufai kanisani. Hapa sio mahali pa vita. Nenda kwenye mambo ya Kiswahili, bado muda upo. Nenda tena, ikiwezekana uhamie Buguruni. Huko ndo kuna mambo. Jambo dogo wanakuja kudai 2000, wanakuja na ngoma na sare. Nenda huko. Lakini kanisani mambo hayo mwiko. Mwiko kabisa. Ni nyumba ya Mungu. Mmenisikia? Mnataka ili kanisa liwe na nguvu za Mungu? Lazima hayo mambo kuyaepuka. Watu wakija kumtukuza Mungu hapa, mtukuze Mungu pamoja nao, unastahili kupata muujiza. Lakini sasa ni yeye kila siku ni yeye, yaani kila siku ni yeye anatendewa. Yaani unasikia eti kinyongo. Mtu anamtukuza Mungu, wewe unasikia vibaya. Hiyo ni roho gani iko ndani yako? Ni ya nani hiyo roho? Ya shetani. Wewe sio mwenzetu. Kanisani kuna maajenti wa shetani. Hawaendi mbinguni, ila wapo kushughulika na wanaoenda wapi? Mbinguni. Utawajuaje? Matendo, maneno, tabia, mienendo itaonekana. Sisi tunataka ninyi hapa mpate baraka za Mungu na muende mbinguni mfike. Amen? Ndio. Kwa hiyo tukatae wivu, mapigano yasiyokuwa na maana tuyakatae. Jambo la ngapi tunaenda? La nne. Kila mtu anapokuwa na nia yake kanisani, hatupaswi kila mtu kuwa na nia yake. No. Maandiko yanaeleza katika Petro wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 8 hadi wa 13. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja. Sisi nia yetu moja kanisani kumwabudu Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 8 hadi mstari wa 13.
Nia yetu ni kumtumikia Mungu basi. Tumpe Mungu utukufu kwa maisha yetu. Nia ni moja tu. Muwe na nia moja. Biblia inaeleza hivyo. Hatupaswi kuwa na nia tofauti. Tumeona hiyo Petro wa kwanza 3:8 hadi 13. Muwe na nia moja. Kwa sababu kuna watu wengine wanakuja kanisani na nia tofauti. Kuna wengine wanakuja kanisani kumloga mchungaji. Na hapa wamekuja watu wengi kuniloga mimi. Anakuja kanisani anichezee. Mtu mmoja alikuja hapa, nilikuwa madhabahuni, Mungu akaniambia, wewe umemwona yule amekuja kukuchezea. Na aliwahi hapa kabla ya ibada. Akakaa karibu hivi viti vyote, anatafuta site mchungaji anakaaga wapi ili amchezee vizuri. Akakaa nyuma, akakaa mbele, akakaa kule, akakaa kule, kabla sijaja. Nilipokuja madhabahuni Mungu akasema yule ana matatizo. Tulipoanza maombi nikashuka madhabahuni nikamfuata. Nikamwambia unataka nini? Akasema nimekufuata. Nikasema ehe, unataka nini? Sema nataka nikuonyeshe. Nikamwambia basi ni vizuri. Leo baada ya ibada hii lazima afe mtu mmoja. Kama sio mimi unakufa wewe. Akasema sawa. Nikasema basi nisubirie niage waumini wangu hapa. Nyinyi mlikuwa mnaomba hata hamuelewi kinachoendelea. Alafu nitarudi hapa. Niliporudi madhabahuni akachukua mkoba wake akakimbia. Hajairudi. Watu hawana nia. Kuna watu wanakuja kanisani kuharibu kanisa. Sio nia ya kumuona Mungu na kupata uponyaji na baraka kutoka kwa Mungu. No, kuja kumharibu mchungaji. Mama yetu anamjua dada mmoja alikuwa anakaa hapa nyuma kila siku hapa ili anichezee mimi nyuma ya mama yetu hapa. Aniloge mimi. Sema nakaaga pale katikati pale ili nimchezee mchungaji. Mimi sio kuchezea. Mimi sio mtu mzuri. Mimi unione tu hivi hivi. Mimi nimetoka mbinguni kwa kazi hii. Mtu mimi aniwezi. Hapa ni pazito kuliko maelezo. Aliweza sasa huyo dada aliyekuwa anakaa nyuma yako? Hakuweza. Kaishiwa kushikwa uchawi mtaani kwao na kuondolewa. Umeona watu wanapokuja kanisani? Sio mtu kila mtu yuko kanisani anataka kumuona Mungu. Na ndio maana sisi kama watumishi wa Mungu tunapopanda madhabahu kama hizi lazima tuwe tumejiandaa vizuri katika Mungu, kwa sababu wanahudhuria watu wengine sio wazuri, hawana nia nzuri. Anataka kumkosesha mchungaji ama kumwangusha mchungaji. Kuna mchungaji alianguka madhabahuni, amepona
Sasa hivi yuko vizuri lakini bado hajaanza.
bado hajaanza huduma, madhabahuni pa kaparalyze. Umeelewa? Kuna wanga wanakuja. Si mnajua hivyo kitu, nataka niwafungue muelewe. Ndio maana kanisani ukija kwenye ibada uje na nia moja. Nia yenyewe ni nini? Mungu aonekane, Mungu aseme na wewe, Mungu ayaguse maisha yako, Mungu akufanyie wepesi. Nia ya Mungu upate ushindi kwenye maisha yako. Jamani, haleluya. Maagenti wako chungu nzima, lakini nataka nikwambie wewe, lazima tuepuke kelele. Sikia? Jambo la ngapi na la mwisho? La tano. Watu wanaposhikamana na waovu wanaleta kelele.
Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 hadi mstari wa 18. Mbinguni hakutaingia chochote kilicho kinyonge. Ujenzi huu wa ajabu ambapo mawe yalikuwa yakichongwa mbali na huko kwenye mgodi, yaliletwa katika kiwanja cha hekalu yakiwa yamekamilika. Nyinyi ni mawe yaliyokamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mfano huu unatukumbusha kuwa sehemu ya kuchongwa watu ni hapa duniani, mbinguni. Roho Mtakatifu anafanya maandalizi ya kutuchonga hapa duniani. Tunachongwa tukiwa hapa duniani ili tufae kuwa chombo cha sifa kule mbinguni. Kule mbinguni hamna mahali pa kuchongwa. Mbinguni wanaingia wakamilifu, waaminifu, watakatifu. Mbinguni huwezi kufika ukasema ngoja tukurekebishe. Unarekebishwa mbali na mbinguni, unarekebishwa duniani ili ukifaa uende wapi? Mbinguni. Na waombea kwa Mungu. Kuna mtu hajakopi hilo andiko? Wakorinto wa pili 6 mstari wa 14 hadi 18. Wafilipi 1:6, nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu. Lazima tuondoe kelele. Wafalme wa kwanza sura ya 8 mstari wa 13, hakika nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako milele. Maneno hayo ni maneno mazuri. Wafalme wa kwanza 8 mstari wa 13, hakika nimekujengea nyumba ya kukaa, iwe mahali pa makao yako milele. I have indeed built your exalted house, a place for you to dwell in forever. Tumjengee Mungu nyumba yake, mahali ambapo atakaa ndani milele. Amen. Mungu akubariki.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert,
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.